Yangu kubwa mimi natamani na mimi ninyanyuke nisimame nikojoe kama mwanaume. Toka mwaka 2024 tarehe 22 mwezi wa 7 sijawahi, sina uwezo wa kukojoa mimi kama mimi, nakojolea mpira huu.
Huyu ni Abduli Rajabu Ulimwengu mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Ibanda, kata ya Nyegezi, jijini Mwanza, akieleza shauku yake kubwa ya siku moja kurudi katika hali yake ya kawaida ya kukojoa kama mwanaume. Akizungumza na Royal TV nyumbani kwake, Abduli anasimulia namna Julai 22 mwaka 2024 ilivyobadili mwelekeo wa maisha yake baada ya kudondokewa na ukuta wa nyumba alipokuwa akifanya kazi za vibarua au usaidizi wa mafundi.
Kwamba tulikuwa tunafanya kazi za vibarua, tunavunja kuta za nyumba kwa ajili ya kutafuta saiti ya kujenga majengo mengine mapya, kwa sababu yaliyokuwepo yalikuwa yamezeeka zaidi. Basi ndugu zanguni, nimefanya kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, majira ya saa 4 asubuhi, bahati mbaya nikadondokewa na ukuta wa nyumba pale nilipokuwa nafanyia kibarua. Basi kilichotokea pale ndugu zanguni, mimi hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu ukuta ulinifunika kuanzia hapa kushuka mpaka chini mwili mzima. Kwa kitu ambacho kilichobakia salama kabisa, haikuguswa chochote na kichwa, ni kichwa tu ndo kilichobaki salama, haikuguswa kabisa kichwa. Lakini kuanzia kote hapa kushuka chini mwili mzima mimi nilifunikwa ndugu zanguni. Basi pale pale naona Mungu aliweka mkono wake, ndio maana mpaka sasa nazungumza na chombo hichi. Nilichukuliwa pale na waajili wangu niliokuwa nafanyia kazi, nikapelekwa hospitali ambayo ni CF ipo Mwanza mjini. Nikalala siku moja, ikaonekana pale hali mimi ya kwangu ni ngumu zaidi. Nililala siku moja, kesho asubuhi nikahamishwa nikapelekwa Bugando ambao ndio hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mwanza. Kama nilivyokuelezea mwanzoni, hali ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu ICU penyewe nilikaa siku 22 kwa sababu nilikuwa sina uwezo wowote ule. Siwezi kuamka, siwezi hata kujigeuza. Nilichokuwa labda naweza ni kuzungumza tu na kuchezesha labda shingo kama hivi. Lakini kwamba mimi ninyanyuke, sijui nijigeuze, ile uwezo nilikuwa sina ndugu zanguni.
Abduli anasema mbali na kufanyiwa upasuaji wa takribani mara tatu, lakini bado kitendawili cha kibofu cha mkojo wake kuziba bado hakijateguliwa, kwani zote zilifeli.
Basi alivyo nikuta nimekaa hospitali, muda wa kufanya operation ukafika. Nikafanya operation ya kwanza ya nyonga. Namshukuru Mungu mpaka sasa kidogo nyonga inaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi situmii magongo na uwezo wa kutembea mimi mwenyewe kama mimi, japo sina mbio, siwezi kukimbia. Basi ndugu zangu, kwa mimi kwenye ratiba zangu nikajua kwamba nitaendelea kuhudumiwa na kampuni nilipoumilia pale kwenye mazingira nilipopatia ajali. Lakini bahati mbaya ikaonekana watu wa vibarua hana haki yoyote anapoumilia kazini. Ndio kitu ambacho nimekuja kugundua kwa sasa yalivyonikuta haya. Nimepambana huko na kule, nikapata tena msaada ndugu zangu, nimerudi Bugando, nikafanya operation ya pili, ikafeli ndugu zangu. Nimerudi tena, tumepambana huko na kule mpaka ya tatu ikafeli ndugu zangu ni Bugando. Mambo yakazidi kuwa magumu kwangu zaidi. Na hizo zote pia ni fedha zinazoenda zinatoka kwa ndugu jamaa na marafiki, anayekuhurumia na amua kukusaidia. Basi mambo yakazidi kuwa magumu ndugu zanguni. Nikaja nikapata mtu tena wa kunipa support kwamba inatakiwa uende wapi? Uende ukafanye operation yako, si kwamba tuna pesa nyingi, lakini kwa hali yako unafaa kusaidiwa. Basi ndugu zanguni, namshukuru sana, alinisaidia akanipa support, akanipa kiasi cha fedha. Lakini ikaonekana pia ile pesa mimi ni ndogo, kwa sababu itakiwa nende kwa maelezo ya daktari wa mwanzoni leo hapa, itakiwa nende KCMC. Lakini pia kidogo mambo yakashindikana kwa sababu gharama zimekuja ni kubwa, halafu pia tunaenda KCMC. Mambo yakawa magumu zaidi ndugu zanguni. Tumepambana huko na kule, nikashauriwa bora nikipata hela niende Muhimbili. Sasa mwezi wa 12 hivi ninavyowaambia ndugu zanguni, mwezi wa 11 nilifanywa mimi operation, nikafanywa operation Muhimbili. Mwezi wa kwanza nikarudi Mwanza, lakini pia kwa bahati mbaya na yenyewe ikafeli.
Kwa hiyo hivi mnavyoniona ndugu zangu, sina uwezo wote wa kusema labda nifanye kazi, nitafute pesa, kwamba labda kuna kibarua huenda labda naweza nikafanya. Sina uwezo wote wa kufanya kazi kama mnavyoniona ndugu zanguni. Mkono wa kulia huna kazi kutokana na huu mfupa huu mnaouona huu. Yaani huu mkono wa kulia huna kazi, hata lita 1.5 siwezi kulishikilia dakika 5 mkono wa kulia. Kwa hiyo sina uwezo wote, na mazingira kama mnavyoyaona ndugu zanguni hapa, mimi ndo nakaa hapa, nimepanga hapa, ndo maisha yangu kama mnavyoyaona, sina msaada wowote.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Abduli anasema mtaji huo na wenyewe hana, hivyo anaomba kwa yote mwenye uwezo wa kumsaidia matibabu afanye hivyo.
Kwa hali yangu mimi kwa hivi ni aibu, ni aibu kubwa sana kwa kukinga mkono kwa watu kwamba nisaidie 2000, nisaidie 1000. Inakuwa ni changamoto, na ni mtu ambaye nimezoea kujitafutia chochote kitu kiwe kidogo, lakini nijue kwamba hichi nimepata kwa njia yangu ya halali, nimetumia nguvu zangu, nimepata hichi. Kwa ndugu zangu, ni kama mnavyojua mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Mimi mpaka sasa hata mtaji sina. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuomba msaada nyie ndugu zanguni, munisaidie, muniwezeshe mtaji, na mtaji wenyewe mimi nipate kiasi cha fedha kinachohitajika kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu yangu. Ndugu zangu, ni kiasi cha fedha kinachohitajika ni 3,500,000. 3,500,000. Hivi ninavyoongea na nyie tayari na barua ya rufaa ninayo kabisa, kwa kiasi kwamba hata ikijitokeza muungwana akasema bana njoo leo twende sijui nini, mimi nipo tayari muda wowote kabisa, nipo tayari muda wowote. Ndugu zangu, mimi ni Mtanzania halisi. Kwa hiyo kwenye maombi yangu naomba nimuombe mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe ni mama, wewe ni mama kabisa, ni mama. Na mimi mwanao naitwa Abduli. Naomba msaada wako mama, niweze kuepuka kwenye hii hali ya kukojolea mpira mamangu. Nisaidie mwanao, kama utawabahatika kunisikiliza au kupata chochote kutoka kwangu mamangu, nisaidie mwanao na matatizo yaliyonikuta mama. Nilikuwa natafuta riziki ambayo ni halali kabisa kwa nguvu zangu, ndio yaliyonikuta haya. Nisaidieni mamangu, wewe ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mama kabisa. Nisaidie mama, nisaidie mwanao, nateseka, naumia, nilitelekezwa huko nilikoumilia kwenye kazi. Bila kumsahau baba yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Baba, we ni baba, mimi ni mwanao kabisa. Naomba msaada wako baba, nisaidieni niweze kurudi kwenye hali yangu. Bila kumsahau Mheshimiwa Waziri wa Afya na Waziri wa Vijana. Naombeni msaada wenu. Wewe ndo waziri wa afya, wewe ndo mambo yote baba. Nisaidie ili niweze kuepukana na haya matatizo nilionayo, nirudi kwenye hali yangu na uwezo wa kuchangia chochote kitu kwenye taifa langu hili. Nisaidieni waheshimiwa, wakubwa zangu, viongozi, wabunge, nisaidieni. Mheshimiwa Nzilanyingi, nisaidie kama utabahatika kuipata hii video. Nisaidie ndugu yako, mdogo wako, nipo kwenye jimbo lako la Nyamagana baba. Nisaidieni. Na chochote pia unahitaji kunichangia kwa ajili ya kufanikisha matibabu yangu ndugu zanguni, hii namba ndio nayoitumia, naomba nirudie: 075 69 37 61 2 mwisho. Jina nimesajili kwa jina langu ni Abduli Rajabu Ulimwengu. Naombeni msaada wenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Ibanda kata ya Nyegezi jijini Mwanza, Vedatus Mshora, amesema kwa sasa kama jamii wamekuwa wakimpa msaada mdogo wa kumwezesha kuishi, hivyo kuomba wadau, viongozi, taasisi na mashirika kumsaidia apate 3,500,000 kwa ajili ya matibabu.
Kimsingi ni niombe wadau, sisi wanadamu tunazidiana vipato. Kuna watu waliojaliwa wanaweza wakaguswa na changamoto yake wakamshika mkono. Uhitaji wake mkubwa ni matibabu, maana tukisema fedha, fedha ndio inaenda kulipia matibabu, lakini yawezekana mtu akasema kwamba mimi niko tayari kumsaidia kumpeleka hospitali, gharama nitalipa, apate matibabu.